Katika video tuna maswali mawili, swali la kwanza la dondoo, la pili la mjadala. Na swali la dondoo, dondoo lenyewe ni nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Je, mwanamke angesikizwa katika jamii hii iliyoshiba ubabe dume? Tena mwanamke asiye na cheo wala fulusi? Tangu lini mwanamke wa kawaida kama yeye akawa na uso wa kuongea na wakuu wenye mamlaka nchini? Alijua hatua hii ni sawa na kuupanda mchongoma. Swali la a, kwa kutolea mfano, taja mbinu za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo. Swali la ba, tambua maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili. Swali la cha, fafanua jinsi jamii lengwa ilivyoshiba ubabe dume. Swali la da, nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Jadili nafasi ya mwanamke huyu wa kawaida katika jamii inayorejelewa. Na swali la pili, jadili usuli wa kufurushwa kutoka mjini Taria kwa Waketwa. Alama 20 ili swali. Tuanze na swali la kwanza. Kwa kutolea mfano, taja mbinu za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo. Moja katika mbinu zinazojitokeza katika dondoo ni uhuishaji ama tashhisi, na hii ni mbinu ya kuvipa viumbe ama vitu vinavyokosa uhai sifa ya vitu vilivyo na uhai ama sifa ya kibinadamu. Na mfano ni kwa nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Ile nafasi ya kijamii imepewa sifa ya kutoa ruhusa. Mbinu nyingine inajitokeza ni swali la balagha, ambapo mwandishi anauliza mwanamke angesikizwa katika jamii iliyoshiba ubabe dume. Mbinu nyingine inayojitokeza ni tashbihi, ambapo mwandishi anasema hatua hii ni sawa na kupanda mchongoma. Kumbuka tashbihi ni mbinu ya kufananisha vitu kwa kutumia viunganishi vya kulinganisha, na viunganishi hivi ni kama vile kama, mithili ya, sawa na kadhalika. Mbinu nyingine inayojitokeza ni jazanda, na jazanda yenyewe ni kupanda mchongoma. Na mbinu nyingine inayojitokeza ni takriri, ambapo kuna uradidi wa neno mwanamke kwenye dondoo. Swali la ba, tambua maudhui yanayojitokeza katika dondoo. Kwanza tuna maudhui ya ubabe dume na pia tuna maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Swali la cha, fafanua jinsi jamii lengwa ilivyoshiba ubabe dume. Na hii jamii imejaa ubabe dume, na kwanza kabisa tunaweza sema mwanamke wa kawaida hawezi kuongea mbele ya wanaume. Nafasi ya Mangwasha kama mwanamke wa kawaida katika jamii haimruhusu kuongea na Mtemile Sulia, na huu ni ubabe dume. Pia hoja nyingine ni kuwa mwanamume anaweza kuwa wake wengi atakavyo, na hili linadhihirika ambapo Mrima anajigamba kwa Mangwasha kuwa yeye ni mwanamume na anaweza kuwa wake wengi atakavyo bila kuulizwa na mtu. Hoja nyingine ni kuwa mwanamume hafai kufuatwa na mkewe katika sehemu za kustarehe, na Mbungulu anamkanya Mangwasha kutomfuata Mrima majani, kwani ni mwiko kufanya hivyo. Tuangazie swali la da, na swali hili linauliza nafasi ya mwanamke wa kawaida katika jamii. Na katika hoja zinazoonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii ni kwa baadhi ya wanawake wamejikomboa kimawazo, na Mangwasha kwa mfano anakaidi mila na desturi potovu za jamii zilizopitwa na wakati pamoja na zile zinazomdhalilisha mwanamke. Anakataa ushauri wa Mbungulu kuhusu kumfuata mumewe kwenye sehemu za starehe. Hoja nyingine inayoonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii ni kuwa wanawake ni watetezi wa haki za watoto, na Mangwasha anajitambulisha kama mtetezi na mpiganiaji wa haki za watoto, vijana na wanaodhulumiwa katika jamii. Na akishirikiana na Mbungulu, Mangwasha anafaulu kuwanasua watoto wa kike waliokuwa wamenaswa katika mtego wa Sihaba. Na Sihaba, kumbuka, alitaka kujitajirisha kupitia kwao, akiwaingiza katika biashara ya kujiuza au kahaba. Hoja nyingine ni kuwa wanawake wanasaidia vijana kujiendeleza katika maisha yao, na tunaarifiwa kuwa Mangwasha alifungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani, Na kwamba alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Hoja nyingine ni kuwa wanawake ni wahafidhina, na kama inavyodhihirika Mbungulu anajitokeza kama mhafidhina wa utamaduni wa jamii yake, anaendeleza uhifadhi wa mila zilizowekwa na wazee ama na jamii yake, hasa pale anapomshauri Mangwasha kuhusu mafunzo aliyofunzwa na kungwi. Hoja nyingine ni kuwa maoni ya wanawake hayazingatiwi ni baadhi ya wanaume, na hili linadhihirika Mrima anapoamua kutomsikiliza mkewe. Pia katika hoja zinazoonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii ni kuwa wanawake wanasimama kidete na kutimiza wajibu wao katika ndoa licha ya kutelekezwa na waume zao. Na tunamuona Mangwasha jinsi anavyojizatiti kuwatunza wanawe pale mumewe alipomtoroka kutokana na anasa za ulevi. Hoja nyingine inaonyesha nafasi ya mwanamke ni kuwa wanawake wanadhulumiwa na wanaume katika ndoa, na hili linajitokeza kupitia kwa kauli za Mrima, hasa pale anapomtoroka mkewe na wanawe ili kufaidi starehe kupitia pesa alizokuwa akipewa na Sagilu. Hoja nyingine, mwanamke hadhaminiwi kama kiumbe sawa na mwanamume. Mrima anasema tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Ama kweli wanawake wa kisasa watavunja ama wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Haya ni maneno ya Mrima. Hoja nyingine, kwa mujibu wa Mangwasha tunagundua kuwa wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Hoja nyingine ni kuwa mwanamke anakosa kuheshimiwa, na hili linadhihirika kupitia kwa Sagilu ambaye anamchukua mwanamke kama pambo tu na anayeweza kushawishiwa kwa urahisi kwa kutumia pesa. Na hali hii inaonekana pale anapotaka kumpa Mangwasha pesa ili akubali kuwa mpenzi wake. Hoja nyingine kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii ni kuwa mwanamke anaonekana kama katili, mzinzi na mwenye ubinafsi. Na kupitia kwa Siaba mwanamke anajitokeza kama kielelezo kibaya kwa jamii, hasa anapofananishwa na mabaya yote yanayoukumba ulimwengu. Hoja nyingine kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii ni kuwa mwanamke amejengwa kama mwenye kutegemea wanaume, na kupitia kwa wahusika wa kike kama vile Mbwashu na Nzia na Cheia ambao wanajitokeza kama vitegemezi vya wanaume. Kwa mfano Mbwashu anashirikiana na wanaume kama Mtemile Sulia kujinufaisha kiuchumi, na Nzia naye anaishi chini ya mbawa za mumewe Mtemile Sulia ili kujiimarisha kiuchumi na kimaisha. Cheia naye tunamuona akiwategemea Mashauri na Sagilu ili kujinufaisha. Tuangazie swali la pili. Jadili usuli wa kufurushwa kutoka mjini Taria kwa Waketwa, alama 20. Na kufurushwa kwao kunaanza zamani, ambapo zamani Waketwa na Wakule walizozania mifugo na wakawa wanawindana na kupokonyana mifugo. Na ukame ulipozidi, jamii hizi mbili zilipigana ili kumiliki chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo wao. Na licha ya kuwa leo jamii hizi zinaishi katika nchi moja, bado ni mahasimu wa tangu jadi. Na kila wanapokutana hupigana vijembe na kuzua mabishano katika mitaa ya Taria. Na chuki iliwafanya Wakule waanze kujishaua, na kujishaua huku kukaelekezewa Waketwa. Na majivuno hayo yakasambaa hadi kwa viongozi wa kule ambao walijawa na kiburi. Na viongozi hawa wakaanza, baada ya kujawa na kiburi, wakaanza kuzua uzushi na kusambaza kwa Wakule kila lililobaya kama vile ukame na njaa au maradhi sugu au mafuriko, ikasemekana Waketwa ndio walioleta matatizo hayo. Na kutokana na cheche hizo, Wakule wakawa wanajawa na hasira kila walipowaona Waketwa. Wakule wakatamani kuwatokomeza Waketwa kutoka mjini Taria. Viongozi Wakule kama vile Mtemile Sulia wakachukua fursa hii kufaidika kisiasa kwa kuchochea kufurushwa kwa Waketwa ili wasimpigie kura mpinzani wake Lonare ambaye ni Mketwa.